Okay, mumekuja kliniki yangu eh?
Yeah.
Naam, na shida ni wife.
Ndiyo.
Nataka ueleze kidogo wife ana shida gani?
Ana shida ya Wife ana shida ya figo.
Sauti, sauti boss. Figo.
Yeah.
Ina nini figo?
Figo inamuuma sana, iko na kidney stones.
Inua sauti bosi.
Figo iko na zile stones.
Yeah, kidney stones.
Yeah.
Okay, uliwahi kufanya scanning sio?
Yeah.
Naam, tumeiona scanning.
Yeah.
Umenionyesha kwa simu barua yake.
Ndiyo.
Inasema kwamba ina mawe.
Iko na mawe.
Okay, nimeridhika kwa hilo. Na muda gani sasa shida ya mawe?
Kama mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Vipi hali yake nyumbani? Huwa yuko vipi?
Chungu sana.
Naam?
Ana uchungu sana.
Uchungu sana. Kuna mtu? Uchungu sana.
Yeah.
Vipi usingizi anapata?
Ah, kidogo sana.
Aha, uchungu, hebu tueleze uchungu vipi yani?
Usiku anashinda akilialia.
Sauti bosi.
Usiku anashinda akilia sana.
Analia sana.
Yeah.
Sababu?
Uchungu huo umezidi.
Ah, okay. Dada, hebu tuelezee kidogo. Wewe ndio mwenye na shida sio?
Ndio.
Naam, hebu tuelezee shida yako. Una shida gani?
Na maumivu huu husaidia hii mkono wa left.
Mkono wa left.
Ndio.
Shida gani? Sikia maumivu sana.
Maumivu sana. Mm.
Okay. Sasa ni muda gani?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Pole sana. Na maumivu yenyewe waweza kutuelezea yako vipi?
Saa zingine yanakata,
Aha.
saa zingine ni kama yanadunga.
Yanadunga.
Mm.
Ah, okay. Hebu tuelezee jana kwako usiku nyumbani ni vipi?
Jana usiku maumivu yalizidi.
Aha. Ulikuwa ukisikia vipi?
Kuanzia hapa kwa kitovu,
Kuanzia kwa kitovu. Aha.
kurudi hivi. Ilikuwa inauma sana.
Inauma sana. Hiyo ni figo.
Mm. Mm.
Hiyo ndio naambiwa na mawe. Vipi kukojoa kwako sema iko vipi mikojo?
Mkojo nakojoa lakini ina harufu.
Ina harufu kwa sababu ya figo.
Mm.
Okay? Hiyo ni obvious. Dada, tuelezee sister yako. Tuelezee kidogo kuhusu sister. Umekuja ni reference tu kwa kweli. Vipi tuendelee, tueleze maelezo ya sister.
Nimempata akiwa mgonjwa and akasema shida ni shida ya kidney and iko na kidney stones, ni kidney stones actually.
Naam, sauti kidogo. Naam. Naam.
Na amekuwa hatembei vizuri one side, then
Sikupati kwa sauti.
amekuwa hatembei vizuri, yani ile kulimp nini, nadhani hiyo shida ndio inafanya hivyo na maumivu kila wakati.
Naam. Okay, umeshuhudia hiyo maumivu kwa nawe, sio?
Na.
Naam. Tuelezee leo haswa hivi kuja kwako. Okay, ilikuwa vipi? Hapo dakika hapo ulipo waumwa?
Mm, naumwa.
Waumwa.
Mm.
Naam, waumwa sana.
Si sana.
Si sana.
Si kama jana usiku.
Si kama jana usiku. Mara nyingi watu huumwa usiku usiku.
Usiku sana.
Huwa wanadhalilika, wanamsumbua husband sana. Pole kwa hilo. Na hospitali imekuwaje? Umeambiwa utafanya nini boss?
Nimempata daktari hapa.
Naam.
Ameniambia atamshughulikia wife wangu atapona.
Naam, sawa. Daktari gani?
Abubakar.
Mimi ndio nitamshughulikia, lakini nazungumzia nje. Uliambiwa vipi marekebisho ya nje hospitali kwingine? Anaambiwa atafanywa nini?
Kivipi yani?
Hospitali za nje anaambiwa atashughulikiwa kivipi?
Hakuna usaidizi tulipata. Hakuna usaidizi tulipata.
Hakuna usaidizi. Kwani ulipokwenda hospitali ilikuwaje? Umepewa usaidizi gani?
Wanatuambia tu tungoje huyo specialist.
Siku zote hizi ulikuwa ukifanya matibabu gani hospitali?
Hakuna.
Apewa tu madawa za maumivu peke yake.
Amepewa dawa za maumivu. Mbona wife wako asema hakuna?
Sana.
Hatukupewa.
Dawa za maumivu. Amekunywa sana antibiotics.
Ukutumia antibiotics?
Nitumie.
Sasa ndio hivyo hospitali sio ya fever.
Ilikuwa ya fever.
Wewe ulikwenda lakini ulikuwa waumwa hapo sio? Wao wakakupa antibiotics za fever. Okay, kwa hivyo ndio ni husband wako amesema kweli, ni kwamba ulikuwa ukipewa madawa na ndio hiyo antibiotics. Kwa muda wote huo, sababu ya nini au kushughulikia figo? Kuna sababu hapo ndani yake.
Sababu wanangoja daktari aseme kama ya kupasuliwa ama hatujui alikuwa anangoja nini.
Okay, kwa hivyo hamkuweza kumsubiri yule daktari masala ya kupasuliwa au vipi?
Sababu yeye anasema tumsubiri, lakini ukiangalia mgonjwa ana uchungu sana.
Hakuweza kusubiri kwa sababu ya uchungu.
Eh.
Okay, kisha mulijuaje kunipata mimi? Mumejua vipi?
Mimi mwenyewe niliambiwa na kazini yangu ni kuna daktari mzuri sana anaitwa Abubakar.
Naam, kazini yako amekwambia.
Eh.
Okay.
Nimtembelee nione.
Sawa sawa.
Nikamtembelee, ndio tunangojea matibabu sasa.
Naam. Asante sana. Inshallah leo hapo unaumwa sio?
Ndio.
Hapo ulipo waumwa.
Ndio.
Basi after nishakutibu nitakuweka tena chini utuambie kama unaumwa ama huumwi, sawa?
Sawa.
Okay, tiba yako itachukua 1.5 hours ama 2 hours. Okay? Na utaona maajabu ya tiba hii.
Sawa.
Bila operation mawe yako kwa heri kidogo kidogo nayatoa. Sawa? Utajisikia mzima na hutomsumbua mume wako tena. Leo leo kwa uwezo wa Mungu inshallah utatembea vizuri. Okay? Na utaisikia. Dada wanisikia?
Naam.
Maana huyu ni sister yako. Wewe ni uko university sio?
Naam.
Uko university. Natoa sifa yako. Maanake wanawake wengine huwa hata unajua watu watakapika mahamri Mombasa, watakapika sambusa, bajia, lakini wewe nakusifu uko university. Sawa, kwa hivyo Mungu akubariki na uendelee vizuri, uje usaidie wazazi na Kenya yetu uendeleze mbele.
Naam.
Sawa, na kupongera kwa hilo.
Sawa. Haya.
Naam. Utamwona sister yako namna anavyoendelea na maumivu, utamsikia mwenyewe atakavyokuambia.
Sawa.
Okay, ya ajabu ya tiba hii na ujuzi Mungu alionipa kwa uwezo wa Mungu.
Haya.
Japokuwa elimu haina mwisho, lakini namshukuru Mungu niko mbali na naomba Mungu anizidishie elimu zaidi. La zaidi tusubiri matokeo baada nishamshughulikia punde si punde, just under 2 hours hivi au 2 hours, tumsikie atatuambia nini.
Sawa.
Sawa, lakini bado una several sessions lazima uregelee hapa. Lakini leo ndio kwa mwanzo na inshallah tusikize. Haya basi, wacha tuanze, tuombe Mungu wife wako atibike kwa uzuri inshallah. Maasalama, inshallah, asante sana.
Nashukuru sana.
Asante. Nasema tena dada, nimemaliza tiba yako. Sasa niambie, picha unazo eh? Utamuonesha ile chafu. Okay, tuambie dada, wajisikia vipi? Ushamaliza tiba yako ya figo, figo zako zina mawe. Sikiza kiti bosi, alafu nikuchukue maana husband na wife ndio important. Okay. Naam, niambie vipi matokeo yako?
Sahii nasikia vizuri.
Okay, vile ulivyokuwa ukiumwa ni vipi?
Sahii kuna mabadiliko, uchungu umeisha.
Uchungu umeisha. Zile sehemu, hebu nionyeshe pale ulipokuwa ukiumwa ilikuwa ni wapi?
Huko.
Okay. Na sasa
Sahii nasikia vizuri.
uko vizuri kabisa? Hakuna kabisa malalamiko.
Mguu hata singekuwa naweza inua.
Mguu ulikuwa huwezi inua, na sasa
Sahii nainua.
wainua. Nakupa hongera boss. Niambie, naona unacheka, wafurahi, wafurahi sana eh?
Nafurahi sana. Sana sana.
Naam, hebu niambie vipi baada ya matokeo, vipi wife wako asemaje?
Bibi yangu saizi naona hata mwenyewe ana furaha anaongea.
Naam,
Alikuwa hawezi inua mguu, ulikuwa huwezi mguza huku.
ndio, ndio, naam.
Saizi unaweza mguza.
Alikuwa akigusa naruka
Ukimguza hata muelewani kabisa.
sana, yuko vizuri sasa.
Saizi nashukuru sana.
Sawa sawa, mimi pia nimefurahi. Nilitoa ahadi kwa uwezo wa Mungu, mawe nitayavunja vunja kwenye figo bila operation, na mumeshuhudia. Sister wasemaje?
Naona mabadiliko.
Umeona mabadiliko? Naam. Umefurahi?
Naam.
Umefurahi eh? Sawa sawa. Sasa nataka enda kale vizuri, enda kale vizuri, alafu akapumzike. Okay, na nitaita tena hiyo siku niliyoambia muje. Na mimi pia namshukuru Mungu, nashukuru Mungu kwamba ametibika vizuri, yuko sawa, na hilo ndio lengo.
Friday.
Na wanaoshuhudia washuhudie kwamba mtu kwa figo, mawe kwenye figo au mawe kwenye ini, hizi calculus na mengineo, mimi naondoa kwa haraka sana. Na nyinyi mashahidi mumekuja hapa, mumeona huyu dada alikuwa yuko vibaya sana, hata kuzungumza alikuwa hawezi, smiling hakuna.
Ndoa.
Sasa yuko vizuri mashallah, yuko sawa kabisa, nashukuru Mungu. Okay, naam, sawa sawa
Hata sisi tunashukuru. Tunashukuru sana. Saizi naona anaweza tembea mwenyewe, hata tutapiga raundi kidogo atembee.
kabisa. Lakini leo ni actually ende nyumbani akale, labda jioni jioni huko kidogo asipigwe na upepo, lakini ende majirani au vipi. Lakini kumzungusha raundi kubwa huko nifanya kesho.
Sawa.
Leo ni kula na mambo madogo madogo.
Kupumzika.
Akitaka jioni kutoka kwa jirani jirani, ukienda naye kidogo siku, lakini long distance nini mambo ya kesho eh? Sababu nataka leo ale vizuri, apumzike pumzike. Sikukwambia ulale siku zote, siku nzima. Ukitaka baadaye jioni unaweza tembea tembea, sio shida.
Sawa daktari.
Sasa maana ameshapata miguu ya kutembea sasa.
Sawa. Saizi atembea.
Sawa sawa. Nakupa hongera. Mimi Dr. Abubakar, namba 0708879536. Niko hapa Mkanyageni, piga simu mfanye booking. Assalamu alaikum.